Kutuambia hapo hivyo. Ebana, this is Love Clinic, the only place where love and romance does it better. And of course, tukiwa tunaendelea kutoa huduma ndani ya kliniki yetu hii ya mapenzi. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa na sisi vile inavyotakiwa na kutuma hizo message ili tuweze kwenda pamoja. Yeah, huyu ni Andrew kutoka Kigamboni, anasema niko kwenye mahusiano na mwanamke mmoja ambaye alikuwa mke wa mshikaji wangu, ila wameachana na nipo naye kwenye mahusiano na anataka nikuone japo kwenye kuvunja mahusiano yao sihusiki. Unaona, anataka amuoe japo kwenye kuvunja mahusiano yao sihusiki, na jamaa ndo alizingua hadi kupeleka kuachana naye. Nifanyeje hapo? Msaada tafadhali. Andrew. Andrew amefanya kitu kigumu, lakini
Sana.
mi bana, mi nikishajuaga hii ilikuwaga manzi ya mshikaji, asiwezi eka hapo maisha. Ya, siwezi madam, serious.
Dokta wewe kama mimi.
Yani siwezi, nitakuona kama msela tu.
Mi shemeji, shemeji mi sili. Silali na shemeji maisha yangu. Na sio shemeji wa dada tu, wa urafiki.
Kwanza
Yaani nijue wewe ni mwanaume wa rafiki yangu au dada yangu, hata dada wa mjini, sio lazima hata tuwe tumetoka familia moja. Mi silali na shemeji. Shemeji aliwi bwana.
Hata ule usela unakuwa unapungua. Unajua kwa nini unajikuta unaishia kuwa na shemeji?
Mm.
We bana, wewe na shemeji mnakuwaga mkogi karibu sana mara nyingi, ule ushemeji mwingi.
Mm.
Sasa siku huku tukiachana, wewe unajikuta yule bado mnawasiliana mpaka mnafikia huku.
Mm.
Anyways, ndio mapenzi hayo. Hatuwezi kusema kwamba eti tukuzuie, hapana.
Mm.
Lakini ndio hivyo, mshajikuta mmependana na wao washaachana, japokuwa kuna bro code. Bro code inasema hutakiwi kudate ex wa mshikaji wako, si ndio?
Mm. Naam.
Ila kama nyie ndo mmeshatokea mmefanya hivyo na mmefikia hapo, binafsi mimi sina cha kupingana na hii story. Kama mmeamua kujipambania, pambanianeni, ila hapo kuna vingi sana utavipoteza kwa marafiki zako, kwa mashemeji ambao nao walikuwa wanamuita huyo shemeji.
Ni mbaya.
Haitaleta picha nzuri.
Mm.
But if you guys mnataka kupiganiana, endelea, you fight for each other. Anasema kaka, vipi hapo mjengoni? Mimi nipo na mtoto wangu, ila yeye ndo ananiambia mimi nifanye mambo yangu. Wiki haifiki dokta, nifanyeje mimi? Okay. Please, msiandike message kwa kifupi. Mkiandika message kwa kifupi mnaniletea tabu, mnanifanya nashindwa kusoma, kuelewa. Anaomba ushauri kuwa kuna msichana anampenda japo yeye hajui. Hivi anaweza kunibadilikia? Anaweza kunikubalia na dalili za kumpenda namuonesha? Ili uweze kujua kama atakukubalia, si unatakiwa uende ukaongee naye, si ndio?
Naam.
Yeah, go.
Mpige sound mtoto.
Mpige sound bana, hamna jibu baya litakalokuja.
Na apeleke maneno kama atakubaliwa, kwa nini asikubaliwe?
Kama nenda mwaga hiyo mistari magai. Eti dokta, kwa kawaida inapaswa kutumia dakika ngapi mpaka kumaliza raundi ya kwanza? Raundi ya kwanza. Watu hii ndo wanatakaga kujua. Sema kutokana na mimi nitaisema kinini? Kiprofessionally.
Naam.
Daktari siku ile alivyokuja hapa alivyotuambia.
Naam.
Daktari alisema isiwe chini ya dakika ngapi? 5 sijui 7. Hiyo ni ya kwanza. Ya kuendelea ni times 2, like 14 to 15 minutes.
Ila mi ninachoweza kusema jamani, hakuna haja ya kukomoana.
Naam.
Hamna haja ya kukamia mzee. Eti una force ili ufike hizo dakika. We, kama unaweza kuvuka vuka, kama uwezi sio lazima. Cha msingi umezingatia foreplay my guy.
Naam.
Yeah.
Na uzima ni dakika hizo.
Yeah.
Yaani hali ya kawaida ya kimaumbile ya mwanadamu.
Yeah. Huyu anaitwa Isa kutoka Korogwe anasema bro, mimi nina ex wangu niko naye ndani ya mahusiano ndani ya mwaka, lakini kutoa show hataki bro. Unanishaurije? Okay, uko na ex wako, nina ex wangu niko naye. Yaani anakaa na ex wake mwaka mzima na anataka show ya pesa. Sasa si ni ex? What do you expect? Eti unakaa na ex na unategemea upate?
Naam. Sasa huo ni ufedhuli.
Si anakupa akitaka.
Ex anayejielewa arudii makombo.
Ewe. Kwanza kwa nini anakaa hapo? Kwa nini unakaa naye? Ai.
Wanalala kitanda kimoja?
Anasema anakaa naye sehemu moja.
Ah, itakuwa labda wamepanga nyumba moja.
Labda.
Aya, yes. Au wanafanya kazi sehemu moja, kwa hiyo wamelazimika kuishi sehemu za. Sasa kwa nini akupe wakati ni ex?
Si ndio hapo sasa.
Ex, hizo tabia mbaya. Ex hatakiwi kuliwa bwana. Utakulaje mali za watu?
Sasa wacha bwana, wewe nenda na shughuli. Hawa kutoka Bunju anasema tangu niwe na mtoto upendo wa mwanaume umepungua asilimia kubwa sana, nifanyeje? Yeah. Wanawake wengi wakijifungua kuna hii story hii inaweza hii upendo kupungua hii. Nakuwaga naisikiaga sana hii madam.
Na
Kwani what is up with that?
mara nyingi mwanamke mwenyewe ndiye anaanza kupunguza upendo kwa kuelekeza nguvu nyingi sana kwa mtoto.
Okay.
Naam.
Yeah.
Yaani upendo wote unahamia kwa mtoto.
Sawa.
Na kibiolojia, wakati mwingine nimewahi kuwasiliana na madaktari kadha, uzazi unapunguza hisia. Kwa hiyo mwanamke anapo lose, yani akishajifungua anaweza akakosa, akapoteza hisia za kufanya tendo la ndoa au zikapungua.
Yeah.
Kwa hiyo zinapopungua anakosa mzuka. Kwa hiyo ule mzuka unapokosekana, mwanaume anaweza akaboeka, akawa anamchukulia poa. Kingine ni mwanamke kujiweka rafu kutokana na majukumu.
Yeah.
Unajua unapokuwa na majukumu ya kifamilia, mtoto anahekaheka nyingi, kwa hiyo unakuwa unajisahau. Kule kujisahau kunapelekea mwanamume kuona saa zote hauko katika ile hali aliyokuzoea nayo.
Yeah.
Kingine ni mwanaume mwenyewe tu labda anachoka kutoka, anashindwa kukuelewa kutokana na wewe sasa ratiba zitakuwa zinakubana, unalea sasa. Kwa hiyo anaweza akaona akupe muda wa wewe kulea, kwa hiyo akawa anapunguza muda wa kuwa na wewe, anachelewa nyumbani, anakupa muda wa kulea. Ulezi una mambo mengi, kwa hiyo inatakiwa kwa pamoja twende nayo.
Okay.
Twende na mambo ya ulezi. Mnapokuwa wawili ni tofauti na mkiwa watatu. Na huyo jamaa watatu anayekuja sio jamaa anayetulia, ni msumbufu, watoto wanasumbua kweli kweli.
Yeah.
Ameingia huku ametoka, amepata vihoma, kwa hiyo inamchukua mama sana.
Kila kitu. Yeah.
Naam.
Okay, well understood. Anasema kaka, vipi hapo mjengoni? Mimi na mtoto wangu, lakini haifiki wiki ananiomba nifanye mambo yangu dokta, alafu unakuta kosa la kwake. Unanisaidiaje kaka? Au ndo anajua anapendwa, wapo wengine, ila anafanya mpaka nachoka bro. Huyu yuko na mtu anakuwa ni mwepesi wa kumwambia afanye mambo yake. Hii ndo ile nilikuwa naongelea. Unakuwa na mtu ila yeye ni mwepesi sana kukwambia kama vipi tuachane, wewe fanya ya kwako. Jamaa anasema anaumia sana akiwa anafanyiwa hivyo, au ni sababu anapendwa? Ni kupendwa tu hiyo. Ukishapenda mzee umeumia.
Ukipenda unaumia.
Ukipenda unaumia sana. Tena ukikutana na mtu hata huo upendo wako anauchukulia poa, hiyo inazidi kuumiza.
Naam. Inaumiza sana.
Aisha kutoka Zanzibar anasema na mpenzi wangu tunapendana sana, ila Anakunywa pombe na mimi sipendi anywe pombe. Nishaongea naye kaniambia kaacha, ila bado anakunywa kisirisiri. Nifanye nini ili aache? Ataacha kwa wakati wake. Sasa ni ngumu sana kumwachisha mtu kitu ambacho yuko tayari kuacha.
Naam, ngumu sana.
Yawe cha msingi kuwa tu unaongea naye.
Na si alikuwa anakunywa pombe kabla?
Yeah.
Sasa hakujua.
Alikuwa anajua sasa.
Sasa tatizo limekujaje?
Amemwahidi kwamba ataacha.
Hawezi kuacha kirahisi. Na yeye anatakiwa aizoee tu hali hiyo ya mwenzake, aichukulie kama hali.
Aende nayo.
Aishi nayo kwa sababu hiyo ndio inayompa amani. Anaweza akaacha pombe akawa kituko hapo ndani akamshinda kwa sababu alimpenda akiwa anakunywa, basi aendelee kumpenda hivyo hivyo.
Okay.
Kikubwa anywe kwa kiasi.
Yeah, kunywa kwa kiasi.
Sababu yeye na pombe ndio Naam.
iliyotangulia. Anasema habari za usiku dokta, hapa ni Fresh, anaitwa Kauthar kutoka Zanzibar. Anamtakia usiku mwema mpenzi wake, anasema anampenda sana.